Karibu katika dukuduku la soka. Leo natoa dukuduku langu la soka kuhusu athari zitakazojitokeza pindi timu ya Yanga au Simba zikimiliki redio, na dukuduku langu ninalielekeza kwa Wizara ya Habari na Michezo. Langu jina ni Chief Kitogo, yatosha kuniita hivyo. Nguvu ya chombo cha habari ni kubwa katika jamii. Hilo linathibitishwa na msanii wa kizazi kipya Marioo kupitia andiko aliloliposti katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Alisema hivi, ninanukuu:
Mbali na maendeleo ya teknolojia yaliyochangia mapinduzi ya kidigitali, redio inabaki kuwa na mchango mkubwa sana katika kufikisha si tu habari bali hata kazi zetu za sanaa. Nilitoka nje ya mji na wala sio mbali na Dar es Salaam, na bado nikakuta baadhi ya watu hawana TikTok, Instagram wala YouTube, lakini wana vijiredio vidogo vidogo ambavyo ndio njia yao kubwa ya kupata habari na burudani. Nikagundua nguvu ya mchango wa redio bado ni mkubwa sana, so heshima kubwa kwa media house zote.
Mwisho wa kunukuu. Huo ni uthibitisho wa ukubwa wa redio katika nchi yetu ya Tanzania, na inathibitisha baadhi ya Watanzania sio watumiaji wa mtandao wa kijamii, na kundi hili ni kubwa. Hapo ndipo mawazo yangu yakasafiri kwa umbali mrefu usio na kifani na kutua katika mawazo mazuri ya Yanga Afrika kupitia kwa msemaji wao Ali Shaban Kamwe wakati alipokuwa anafanyiwa mahojiano na Crown FM alisema hivi:
Kwa hiyo tunakaribia kufungua redio ya klabu yetu ambao sasa hiyo makusudi kabisa, na mimi ndio Mungu akinijalia uhai nikiwa mzima na nikiwa kwenye hii nafasi bado, muda ule vipindi vya watu ambao haifaa wajua kuchambua ndio muda ule ule, na sisi tutaweka show yetu ya sports pale.
Okay. Yeah.
Sasa tuwaonyeshe nguvu ya Yanga. Unajua sometimes tusibishane kwa maneno tu. Hauwezi wewe una kipindi cha kuichambua Yanga vibaya tu, alafu wasikilizaji wako ndio hao wana Yanga, kwa sababu hawana option wala kusikiliza. Tutawatengenezea option watu wetu wafuatilie exclusive za klabu yao. Basi kwa hilo tunaliendea na tutalifanikisha, kwa sababu isha prove sasa hivi. Hata nyinyi nafikiri mnafanya kipindi hapa na kinaruka labda live YouTube, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kuna mnapata mapesa huku kwenye issue nyingine na huku pia YouTube mna generate. Kwa hiyo tunataka twende huko. Tushakuwa na YouTube channel kubwa, ina watu wengi, ina namba kubwa kwenye sports sasa hivi kwa ripoti za mwaka 2024 si namba moja. Yaani tunashindana na YouTube channel nyingine ambazo zinafanya maudhui tofauti tofauti. Kwa hiyo tukasema huu mtaji huu wa watu kama tutawaanzishia kitu ambacho ni rahisi kwao, yani 90 na ngapi nukta ngapi, njoo huku, tutapiga hatua kubwa sana kwanza kimaudhui, lakini la pili tutapiga hatua kubwa kwenye kuongeza pato la klabu yetu.
Najua shabiki wa Yanga hata wa Simba utaona mpango huu ni mzuri kwa faida ya klabu, ni kweli, ila athari pindi mpango huu ukifanikiwa, jiulize, je, vyombo vya habari vingine vitakuwa katika hali gani Simba na Yanga wakimiliki redio? Nawaza vijana wenzangu kama Diamond, Alikiba, Kusaga na Majizo na wamiliki wengine wa redio watakuwa katika hali gani? Watapata faida? Je, na wafanyakazi wao watawalipa vipi? Nawaza tu. Simba na Yanga ni kubwa katika nchi hii, ndiyo maana ni kawaida MC wa sherehe za harusi kutumia Simba na Yanga katika ushereheshaji wake, na si tu MC, hata wasanii wa kizazi kipya wanatumia Simba na Yanga katika show zao. Mfano, msanii D-Voice katika show yake ya Tarime wakati wa uzinduzi wa hoteli wa SMG. Tazama video hii iliyopostiwa na Ahmed Ali, msemaji wa Simba.
Kule piga matatu juu, we kama unaipenda Simba. Kule piga matatu juu, we kama unaipenda Simba, piga kelele kidogo. We kama unaipenda Simba, piga kelele kidogo. Usikasikia piga kofi moja, we kwa sifa yake, makofi mawili kama unajikubali, makofi matatu kwa fainali yake, piga makofi mengi kama unaipenda Simba.
Umeona ukubwa wa Simba na Yanga katika show hiyo. Sasa najua utakubaliana na mimi kuwa Simba na Yanga ni kubwa kuliko Alikiba na Diamond. Ni kawaida watu kutumia siku nzima kubishana kuhusu timu zao kuliko kitu chochote kile. Hata sehemu za ibada zitatajwa Simba na Yanga.
Kumiliki redio kwa timu hizi kubwa nchini Tanzania kunaweza kuleta mabadiliko makubwa katika mazingira ya habari, lakini pia kuna athari mbaya ambazo zinaweza kuathiri vyombo vingine vya habari. Hizi ni baadhi ya athari hizo. Athari namba 1: ushindani usio sawa. Timu za soka zinaweza kutumia redio zao kutoa habari za kipekee kuhusu timu zao, ikiwa ni pamoja na mahojiano ya wachezaji, taarifa za ndani na matangazo ya moja kwa moja ya mechi. Hii inaweza kufanya vyombo vingine vya habari kukosa upatikanaji wa habari, hivyo kupunguza ushindani. Athari namba 2: upendeleo wa habari. Redio zinazomilikiwa na timu zinaweza kuwa na upendeleo katika kuripoti habari. Wanaweza kutoa taarifa chanya tu kuhusu timu zao na kupuuza au kupunguza umuhimu wa habari hasi. Hii inaweza kuathiri uaminifu wa habari na kuwakatisha tamaa wasikilizaji na vyombo vingine vya habari pindi wakiripoti habari hasi. Athari namba 3: kupunguza mapato ya vyombo vingine. Redio za timu zinaweza kuvutia wafadhili na wadhamini wa matangazo ambayo yanaweza kupunguza mapato ya vyombo vingine vya habari. Hii inaweza kusababisha kupunguzwa kwa wafanyakazi, kupunguza ubora wa habari na kupunguza uwezo wa vyombo vingine kuendelea kutoa habari bora kwa jamii. Athari namba 4: udhibiti wa habari. Timu zinaweza kutumia redio zao kudhibiti taarifa zinazotolewa kwa umma. Wanaweza kuzuia habari ambazo haziwafurahishi au ambazo zinaweza kuathiri sifa zao. Hii inaweza kuathiri uhuru wa habari na haki ya umma kupata taarifa sahihi. Athari namba 5: athari kwa maendeleo ya soka. Ushindani usio sawa na upendeleo wa habari unaweza kuathiri maendeleo ya soka. Vyombo vingine vya habari vinaweza kupoteza hamu ya kuripoti soka na hivyo kupunguza uelewa wa umma na msaada kwa mchezo huo. Niongeze kidogo. Kupungua kwa wasikilizaji itakuwa sababu ya kupungua kwa matangazo. Ukumbuke, chanzo cha mapato katika redio ni matangazo, na matangazo yakiwa mengi, basi pesa ndiyo inapatikana na itatumika katika kulipia watu mishahara, kodi na mambo mengine ya kitaasisi. Ikikosekana, basi redio itashindwa kujiendesha yenyewe, na hii itatokea kwa sababu ya mapenzi makubwa ya mashabiki hao katika vilabu vyao. Najiuliza tu, redio zingine zitakuwa vipi? Mashabiki wa Simba na Yanga, hata vilabu vingine hawaoni tatizo kusikiliza redio kuanzia asubuhi mpaka jioni, wakijua tu hii redio ni ya timu yao. Tatizo litakuwa kubwa pale wakiamua kuchukua watangazaji wa redio zingine. Ufahamu kuwa baadhi ya redio wasikilizaji wanasikiliza redio kwa sababu ya mtangazaji anayotangaza. Wizara ya Habari na Michezo. Ili kukabiliana na athari hizi, ni muhimu kwa vyombo vya habari vingine kujenga uhusiano mzuri na timu za soka, kutafuta vyanzo vingine vya habari na kuendeleza ubunifu katika uandishi wa habari. Pia ni muhimu kwa serikali na wadau wengine kuhakikisha kuwa kuna mazingira ya ushindani wa haki na uhuru wa habari na kuweka sheria ya kuzuia timu za mpira na timu zingine za michezo kumiliki redio, kwa sababu ni rahisi vyombo vingine vya habari kufa au kushindwa kujiendeleza. Mimi hapo sina la kusema, sina cha ziada. Acha niliweke dukuduku langu mtandaoni ili liweze kutatuliwa.